Sunday ingine tulikuwa hapa na huyu msichana wangu alikuwa mgonjwa sana. Bwana asifiwe. Hiyo Sunday tukiwa hapa, service ya kwanza ikaisha, nikangoja ya pili. Mtumishi wa Mungu alimuombea, na kutoka hiyo siku niwaambie tu wapendwa, sijawahi ona hiyo kitu, hajawahi fanyika hivyo, saa yako salama. Lakini kitu ningependa tu Mungu mzidi kunisaidia kwa maombi ni ile shule walimu wameogopa kitu ilikuwa inafanyika. Sasa wakawa waliniambia nikae naye kwa nyumba kwanza, na ni grade 9. Bwana asifiwe. Sasa tuko naye kwa maombi at least akubalike shule.
Alikuwa na shida gani huyo msichana?
Alikuwa na shida ya kufaint. Hiyo kitu ilianza mwezi wa pili akiwa shule, nikaitwa na hajai kuwa hivyo, amekuwa tu salama. Sasa ikianza siku anajua inaweza kuwa kitu kubwa. Bwana asifiwe. Sasa kufika mahali mwezi wa 7 ndio naona ikakuwa worse kabisa, ana faint 2 hours hayuko, na kujaribu kwa maombi, unajaribu unajaribu ndio anaamka. Bwana asifiwe. Sasa ikafika mahali akawa mtoto wa kwenda mbio, ndio huyo amepata mtoto ananyonga hata kwa nyumba wengine walikuwa
Akipata mtoto mwingine anamnyonga.
anamnyonga. Sasa kuna wakati nilikuwa nimekaa tu naye kwa nyumba, nimeitwa shule nikamtoa huko, nilikuwa tu naye kwa nyumba na sister yangu. Sasa nilikuwa kwa ile hali ya maombi, akiwa kwa kiti akaanza tu kucheka kucheka kucheka, nikamwambia wewe pepo, nishakugundua na sitaki mambo yako sasa, sitaki sarakasi, wewe ulishashindwa kitambo. Akasema wewe hujui, wewe unasema tu, haujui mambo yenye nimepanga, haujui. Nikamwambia mipango zako zote aonaye sirini ndio ataona, sio mimi, hata sitaki kusikia. Sasa akiwa kwa hiyo hali akaanza, kuna mama alikuwa anaongea ndani mwake. Huyo mama akasema anataka huyo atoe watoto 24 sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wakati nilimuuliza au watoto aniambie majina, alikuwa anasema majina nikiandika kwa karatasi wakafika na 24 plus na wangu wa nyumba na wengine ni wa shule wote. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza, mbona unataka kutoa watoto wenyewe sacrifice? Ati hiyo ndio kazi yake na anataka atumie huyu, akishamtoa anachukua watoto anawapeleka baharini. Akishawapeleka baharini sasa ndio atachukua huyu wangu sasa ndio atakuwa anatumika. Akitaka wengine ndio anataka tu watoto. Akitaka wengine huyu ndio atakuwa anatuma, anaenda anachukua, anaenda anachukua. Nikamuuliza sasa ukifanya hivyo unafaidika na nini? Akaniambia huyu mtoto naona ni mtoto wa kwenda mbali sana na ni mtoto mwerevu. Kwanza hii mtihani, hiyo mtihani ya last ya second term. Akasema kwanza hii mtihani atafanya, hatufanya na atafanya. Alikuwa anasema na wanaanza hiyo next week ndio walikuwa wanaanza hiyo mtihani. Yenyewe hiyo mtihani hakufanya.
Akaanguka.
Hata siku hakufanya hiyo mtihani juu alikuwa mgonjwa. Hiyo kitu ilikuwa inamtoa sasa ni mimi naye kwa nyumba tunaangaliana tu hivi, haizi toka. Akikwambia anaenda kwa choo, unafikiri anaenda kwa choo, kumbe ameenda. Sasa hiyo kitu ilikuwa inamtuma huko nje kukimbia tu. Akafika mahali mtoto anapotea. Anatoka tu anaenda. Sasa mimi nilikuwa kwa nyumba, mtoto amepotea. Mahali ameenda, amefika huko na uzuri alikuwa anapeana namba yangu, alafu ana faint. Akisha faint hivyo anakaa tu hivyo. Sasa mimi nikipigiwa simu ukuje umchukue ako mahali fulani, unamjua nasema
Sio alikuwa anapeananga namba alafu ana faint.
sasa akishapeana namba yangu ana faint.
Sasa unaitwa akiwa
Sasa mimi naitwa tu ako mahali fulani. Mara ya kwanza nikaitwa Mathare police station. Nashangaa Mathare amefika aje? Nilitembea Mathare. Sasa saa zile fahamu yake imerudi, mahali anajikuta anaanza kulia, anashangaa ako wapi. Sasa wakati niliuliza huyu mama tukiongea na yeye, na ni nini alimfanyia, akasema kuna nyoka, ako na nyoka 5, amemtumia nyoka 2 kwa tumbo, na ako na kitambaa, ako na nyoka ya red, black na yellow, na ako na vitambaa 3, red, black na yellow. Sasa saa zile anafunga hii red na black, alafu hii yellow anaweka juu. Saa zile anaivuruta hivi, tumbo inaanza kumuuma. By the way, tumbo ilikuwa inamuuma sana sana. Sasa hiyo ndio alikuwa anasema ikianza kumuuma hivyo ndio nakuanga nimemfunga na nimemtupia nyoka 2 kwa tumbo. Sasa kwa hiyo hali akasema saa zile ana faint, ati wewe unaona siku hizi ana faintingi sana, na akifaint hawezi amka haraka, unang'ang'ana sana kwa maombi, unang'ang'ana sana.
Ndio aamuke. Nikamuuliza, sasa maombi yangu na wewe unasema mimi nang'ang'ana. Sasa mbona nang'ang'ana lakini anaamuka? Sina maanisha nimekushinda. Akaniambia wewe hujui. Saa zile anaanguka hapa chini ndio nakuwa nimechukua spirit yake, nimechukua mawazo yake kwa baharini inafanya kazi. Ndio sababu nang'ang'ana sana hiyo fahamu yake irudi. Nikamwambia wewe endelea kuniambia siri zako. Akakaa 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 akaniambia hata hujui kwa hii area mahali nilikuwa nakaa sasa nilihama hapo. Ameharibu watoto wa watu wengi sana, anatafuta sacrifice. Alikuwa anakaa kwa huyo mama, akasema kwa mama watano. Na mmoja alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo mama mmoja alikuwa rafiki yangu hivi hivi. Hatukuwa tunaachana na yeye. Huyo
Ndio alikuwa anapeana information zako.
sasa sikuwa najua. Sasa ile huyo mtoto anaanguka ndio hizo vitu zinaanza kusema, ndio nikajua kumbe alikuwa mmoja. Ndio nikuje hapa. Ndio nikuje hapa sasa tukiwa kwa nyumba tu. Tena kwa akaanza kuongea. Kwanza kuongea hivyo ndio sasa akasema huyo ndio mama wa church. Sasa huyo mama wa church ndio agent wao wengine. Akasema juu amepatia wengine kazi wameshindwa, alikuwa ameambiwa huko huyu haifai aishi, inafaa kufe. Mpaka anaogombanisha anawaambia, niliwapatia kazi mmeshindwa, nitawapatia punishment kubwa sana yenye hamtawahi jua. Mtoto inafaa kwa saa hii amekufa, sijui mbona bado anapumua saa hii. Ila hali anawaambia akiwagombanisha hivyo, ndio akiwa shule ndio akaona huyu mama akiandika, ndio alisema hataki asome, hata mtihani inakuja hatafanya. Sasa akiwa shule akiandika akamuona amemkujia nguo ya black na red, amevaa red na black, amemkujia kwa macho. Sasa anajaribu kuhepa, anajaribu kutembea ndio at least hiyo picha imuondokee imuondokee, ndio akafaint. Ndio tena nikaitwa shule, nikaenda nikamtoa huko. Kumtoa huko kumbe ametarget tena kudunga mtoto classmate wake kisu.
Huyo adunge classmate kisu. Alikuwa na kisu.
Hakuwa na kisu, lakini sasa wakati juu ndio walimsaidia kumshika. Kufika kwa nyumba ndio niambie teacher, hata gari hatapanda, hata pikipiki hatapanda. Juu pikipiki ukiita akimwangalia anasema ai, huyu ataniangusha. Watu wa gari wanakataa juu amekaa kama wazimu, anataka kujirusha kwa gari. Sasa alikuwa anasema amemsukumia kitu ya kumrusha kwa gari, aenda agongwe na gari. Tukiwa kwa nyumba akisema hivyo alipotea, alitoka tu. Nikiwa tu nimekaa mpaka kifungua geti nilikuwa nakaa naye kwa chini. Mtu akitaka kwenda nje, mimi ndio naenda kufungua. Juu anakuangalia hivi, wewe unafikiri mnaongea mko sawa, kumbe kuna kitu anataka kuchukua, anachukua funguo, akifungua geti anaacha hiyo funguo na yeye anaenda. Sasa wakati alienda, mimi sikuwa nimejua. Rafiki zake mpaka akaacha marafiki zake akaenda. Mimi naitwa 41. 41 hapo nikaitwa hapo, daktari ndio alinipigia simu akaniita. Sasa kwenda mtu mwenye alimchukua akampeleka hapo, hata ndio alikuwa ananiuliza shida ni nini. Nikamwambia hata hiyo siwezi elezea, hiyo itaisha. Nilimwambia tu hiyo, mimi nikaitwa 41. 41 walikuwa nafikiria ni mgonjwa, nikamwambia huyu achana tu na yeye. Nikamwambia nikamchukua nikakuja naye kwa nyumba. Imagine kufika kwa nyumba tena hiyo kitu imemkujia. Unajua kumkujia anakaa kama wazimu. Alifika mahali mpaka fahamu zake zikapotea. Classmate wake akikuja hawajui. Yaani amepoteza fahamu, tukaa naye kwa nyumba, ameanza kurarua makaratasi akikula, akikula, akicheka, akifanya vitu zake, anapanguza kwa nyumba, hata usiku anafanya usafi na aongei na mtu. Ukimwita jina yake aongei, asemi chochote. Lakini ukiita sasa, hiyo siku bwanangu akaniambia usiite area, ita Veneranda, huyo mama wa church, huyo aje, huyo anajiita Queen Mother. Nikamuita, wewe Veneranda, wewe mama, wewe. Sasa ukiita jina yake haitiki, lakini ukiita jina hiyo mama
Anakataa, analeta shida.
analeta shida, juu hataki kumuita juu umemjua jina, analeta shida. Nikamwambia mimi nishakutambua kitambo, hauna nguvu, wewe jaribu tu, lakini hauna nguvu. Hiyo sio hekalu lako. Hauna nguvu kwa hiyo mwili. Hiyo mwili utatoka. Sasa inatumia tu maombi. Sasa alifika mahali akasema hata umenichosha, mambo yake imenichosha nikufikiria naumwa na kichwa. Nikamwambia na utaumwa sana na zaidi katika jina la Yesu. Utaumwa maana hauna nguvu. Nimechoka nikisikia mambo yako juu hata watu wangu wameshindwa wote, nikisikia mambo yako nasikia naumwa na kichwa, hata nimechoka na mambo yako. Nikamwambia saa zile unachoka vinafuu unatoka na uende na usiwahi rudi hata siku moja.
Uso wake. Sasa hiyo mtoto amefanya vituko, unaangalia mtoto mpaka unaanza kulia. Mtoto mwenye umelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nani alisema aje huyu shule kulisemekana aje?
Sasa shule waliniambia, eti teacher aliniambia umeogopa kulingana venye juu hiyo kitu kimtokea shule anakaa wazimu, ni kunyonga watoto shule, ananyonga. Akiponyoka kwenda kuvuka kwa gate, anataka kwenda kwa gari. Sasa teacher akaniambia umeogopa juu wanaweza kupata na shida, wanaweza patwa na shida mingi, shida kubwa, washindwe wataelezea aje. Wakaniambia mimi nikae naye kwa nyumba, nimekaa naye wiki 2 kwa nyumba. Hii wiki ndio ameenda, hii last week ndio akaenda Monday tena akarudishwa, akaenda Tuesday akarudishwa. Nikaambia Mungu, hii shida gani? Hii ni wiki ya tatu, mtu nafaa fanya nini? Hii mtihani inakuja, mimi nitafanya aje? Sasa huyu nikaenda nikaongea na head teacher. Akaniambia tumeogopa, tumekuambia tumeogopa, wewe kaa na mtoto kwa nyumba kwanza. Kama ni siku ya mtihani atakuja kufanya. Na nikamwambia na hii masomo sasa atafanyaje? Sasa hiyo hali mimi nikatoka huko. Na mimi nikamwambia teacher, mimi niko sawa, mimi nimepona niko sawa. Anamwambia prove kama uko sawa. Sasa mtoto akashangaa mimi nitaprove aje na sindano. Sasa kutoka hapo hii Thursday alienda Wednesday, yani akiingia tu shule hivi hiyo kitu na mwanzo. Sasa wakati alienda hiyo ilikuwa Thursday ya Wednesday. Wakati alienda Wednesday hiyo jioni wanafunzi wenzake wakamleta kwa nyumba. Nikimwangalia nilikuwa na sisi yangu nikamwambia mimi simuoni vizuri. Nikiongea tu hivyo nikamwambia nipelekee maji kwa bafu. Akasimama kwa mlango. Akaangalia, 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 kumbe anaangalia kwa kabati achukue ufunguo. Akachukua. Sasa yangu anasema mimi nimeona akichukua, nikamwambia ungeniambia. Alienda kufungua na akaenda. Akabeba vizuri. Yaani mimi niona amebeba maji, kumbe amebeba na ufunguo. Alienda akaweka maji na akafungua geti akaenda. Sasa kuenda na mimi kitu nilikuwa nikuja, akienda hivyo sikuwa nashuka. Nilikuwa naingia kwa nyumba mimi naomba. Sikuwa nashuka. Sasa wakati alienda hivyo mimi nikakaa tu kwa nyumba. Kitu saa 2 hivi ndio rafiki yake classmate tena akakimbia mbio akakuja. Kumbe alienda akazunguka akakuja na kukutana na yeye. Akampeleka kwao, akafika kwao akamuitisha maji. Na yeye huyu, yani watoto mpaka wanafunzi walikuwa wamejua mimi nikifika naomba tu na anaamuka. Sasa yeye alichukua maji akasema damu ya Yesu mara 7 na akampatia. Sasa kukunywa na akafaint. Sasa faint ndio akakuja akaniita mbio. Sasa mimi kuenda nikapata amepata fahamu ameamuka. Sasa ndio nikamchukua nikamleta kwa nyumba.
Na huyo mama anaweza kuwa ufalme wake ndio uko huko kwa shule. Amepata kwa wale watoto wengine.
Sasa hapo ndio sijui. Juu alisema hiyo shule watoto ni werevu sana, ndio anawinda watoto hawatafanya mtihani. Nataka kuwamaliza.
Kuna kitu inaitwa counter attack ambayo huwa inafanyika kwa wale watu wote wamewahi ombewa deliverance. Mtu ukiangalia on that Sunday wakati tulifanya deliverance, sikuitisha sadaka because our members nilihisi nikiwaitisha nikaona ni mzigo kwao, na because mtu anafaa kutoa ibada ndio asili hiyo loophole shetani anaweza rudia. Sasa hii ni counter attack, imeenda na imerudi. That's why alienda, demons zilienda, lakini zilipokuja hazikupata ibada yote ilifanyika. That's why ilikuja sasa ikaingia kwa mwalimu na kwa koligi wale wanasoma na yeye, ndio aanze kuwatakiwa. That's why ukiona hiyo muda yote amekaa kabla hajarudiwa kwa ugonjwa na akaka, but akienda shule kukawa na hiyo shida, ni kumaanisha hakuna ibada yote ambayo ilitolewa. Wakati tuko hapa church tumekuja kwa sababu ya ibada ya Kristo. Wakati watu halisi wakitoa mbuzi na ng'ombe na nini, ilikuwa inatolewa na matajiri, wale hawana walikuwa wanateseka. Lakini kwa sababu Yesu alisulubiwa msalabani, alitoa ibada yetu. Sasa na huyu mtu mtoto ambaye ameombewa, watu wale wanafaa kutoa ibada ni either wewe utolee mtoto after kuombewa, ama hawa watoe sadaka. In fact, na waitisaga ile kitu mtu ako naye. Lakini roho yangu ikaniambia kuna jamaa alikuwaga hapa na alikuwa na mke wake, na kuna siku mke wake alikuja church na akanielezea, nikamuuliza Bwana ako wapi? Akaniambia Bwana anasema tunatoa sadaka, tunatoa tithe, tunatoa project, kuna pesa project tunatoaga, Na tunatoa hiyo sadaka ya deliverance. Sasa hiyo ndio ilikuwa inamuuma sana. So nikaachana na hiyo sadaka juu haikuwa yangu. Nikaachana naye. Alafu baadaye nikarudisha, bado nikasikia sitakai kuitisha hiyo sadaka. So mtu akiombewa deliverance kuna kuanga na simu ile inafaa kuwekwa. Ukiangalia mkate hapa juu kuna kakitu kana kuanga kamesimu hiyo mkate, sio? Ukiangalia kitu yote, even wale watu wana nini, wana deal na vitu za gari, kitu yote ambayo imefungwa vizuri na kuaga na seal ile imetoka nje ama ile imetoka kwa kampeni. Wakati hiyo seal inakosa, so shetani Bible inasema in the book of Matthew, na uende ukaonyeshe kuhani ule alipoombewa akapona. Alipopatana na Yesu, Yesu alimwambia uende ukaonyeshe kuhani wako na utoe sadaka. Uende ukaonyeshe kuhani wako na utoe hiyo sadaka ile inafaa kupewa kuhani, kwa sababu ule mtu alikuwa mgonjwa. Yesu akamuombea akiwa kwa ministry, akarudi kuambia Yesu, mimi nimepona. Yesu akamwambia basi enda ukaionyeshe kuhani wako na umtolee sadaka, ndio hizo demon zisiende zirudi. Sasa I think that is sasa ule mtu wako hapo na pia ako na ombi, akuje tuombe hapa na nyinyi usimame tuombe, tumalizie maombi na Bwana atakuwa mwaminifu. Kitu kingine ujue ya kwamba huyu mtoto alikamatiwa na mama wakiwa ndani ya church, na mama ni mfuasi wa kanisa. So angalie jirani yako, anaweza kuwa ina serious matter, anaweza kuwa ni yeye anakupigaga. Huyo jirani yako sikia watoto wanapiga duru. Kale ka Steve ndio kanapiga duru. Kuna mama kameona hapa. Unajua watoto wanakuwa kama malaika. So kama mwangalia akaona huyu ndio anatu. Bwana asifiwe. Aliishi kwa church huyu mama na watoto, lakini ona ile kitu amefanya. Angalia ni nani huyo na nani mnakula naye. Mama alituambia walipewa nguo. Hii kesi imetoka kwa nguo. Nguo ninasemaga ni anointing. Elijah wakati alitaka kuinua Elisha hakumuombea. Bible inasema alitoa ile nini effort alikuwa na ile nguo ya maombi akarushia Elisha. Elisha akaingiwa na Roho Mtakatifu. So kuna vitu zingine, chakula kukula na watu wabaya haujui ni nini una. Kuna mama nilipee alipataka harambee tukiwa na harambee 2010 alikuwa amekosa kuenda choo miezi 6. Nikaombea mchele akakula. 6 months hakuenda choo na alikuwa anakula. Wewe unacheza na madimo. Alipokula alitoka hapo akihara. Alikuwa anaendesha kama kadama kamekunywa maziwa baya. Na akapona. Sasa usikule na watu wabaya haujui. Kuna wakati nileta shida sana, Masia akiwa amekuja kutoka shule, ako na kiatu ya msichana mwingine na yake. Nikaleta uwazimu. Nikamuuliza akiwa mdogo, akiwa grade 4. Nikaleta uwazimu sana, anachange nguo, anatuletea mapepo kwa nyumba. Sasa nguo, Mama Sam, usivalize mtoto jacket. Hata kama mtoto ni wa sister yako, ukimpea umpatie for free. Si ati avae mtoto nguo alafu anzage kuambia sister yako akurudishie hiyo jacket ya Sam. Utaletea mtoto maneno. Jua hujui hawa watu wako kwa msingi gani. Lakini kama mnaabudu na yeye, well and good. So nguo ni kitu ya kuchunga sana. Chakula ya kukula. Si kila boma ukiingia niwekee kama nani. Nani akiingia hawezi iwekwe hapo na nauliza zinaisha. Kuna kitu kingine nani? Sasa uangalie hiyo maneno watu wa Mungu. Ni mnakula na akina nani? Mnakunywa chakula chai na akina nani? Ni akina nani mnaingiana na wao? Jina la Bwana libarikiwe. Sio msichana alisonewa nguo, msichana mwerevu. Familia imesimama vizuri. Sasa ona mahali tumefikisha. Na wewe ulikataa kutoa ibada. Ungetolea huyu msichana mtu ile kitu ako nayo wakati wote kutafanywa deliverance. Usiwahi kubali kuambiwa. Hiyo spirit inaweza toka kwa huyu na ingie kwa mtoto wako ndani ya church. Inaweza toka kwa mtoto ingie kwa mtoto mwingine. Sikia the whole school sasa vile wako. Jina la Bwana libarikiwe. Simama na ndugu yako, uko na hitaji, kuja hapa tuombe. Mama, Mungu ataponya mtoto wako pamoja na familia.